Bwana Yesu asifiwe. Najua litasumbua sana kwa sababu hii ni curriculum ya Yesu. Yaani unaona system ya Yesu ikiingia mahali inasumbuaka sana. Unawaza sijui nikubali au usikubali. Ukikataa utaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetutuma ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukutumwa na mtu yeyote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Nasi tutafanyiwa nini? Tutasalitiwa na tutapata dhiki. Usipojiandaa, anayekwambia kwamba tutaenda kwanza ndio dhiki ikuje, anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu,
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Wengi watajikwaa. Haleluya. Wengi watafanya nini? Watajikwaa,
Na kusalitiana.
wataamini jumbe zinazodanganya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo alishakupea menu kabla ya kuanza kuelezea kuhusu mwisho. Alisema angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Kama neno ni la Yesu, nani mfuasi wa Yesu anayekubaliana na hilo neno? Sio neno langu, hawasomi Biblia ya Filipo na imefanya vizuri simu yako ikazima. Bwana amekuwa na mpango hii usome tu Biblia ya Kitanzania. Hiyo Biblia ya nani? Ya mtumishi wa Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Soma mtumishi.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Endelea.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Sasa hii habari anaambia wanafunzi wake, ameambia kuna mahali amewaambia kwamba mtakuwa nini, uzuri wenu mtakuwa mmesha kuja. Kuna mahali anawatia moyo, anawaambia haya yenye mnasema ni kuhusu watu fulani, lakini nyinyi mtakuwa nimesha wanyakua. Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko mtumishi wa Mungu.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa hawa wanaohubiri habari njema ni kina nani? Maana Danieli anatuambia wakati huo wa dhiki kuu, wenye Biblia inatupa kuna watu fulani. They will do exploits. Tunasikilizana watumishi wa Mungu, wale waliomkubali Bwana. Na hapa nyuma imesema kwamba wakati huo wa dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Ni kwa nini watang'aa? Sikiliza uone. Kwa sababu mbingu, yule anayezuia maombi yetu kumwendea Mungu ameondolewa. Sasa hapo ukiita Baba ukiwa kwenye dhiki, anasikiliza, anasema nini mwanangu? Hapo hapo anayezuia maombi yetu ameondolewa. Bwana Yesu asifiwe. 11:32. Na anasema sasa, kwa sababu yule joka ametupwa chini, sasa nguvu na wokovu uko na wale wamtumainiao Mungu. Rudi Mathayo 24, tuendelee mtumishi.
Mathayo 24 hapa nimefika.
Ukisikiliza mtu yeyote analeta ujumbe tofauti na huu ambao Kristo alipeana, jua huyo mtu ni mwivi na ni mwongo.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu.
Asomaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ukiona anafika hapo, amefika katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio mahali ambapo mimi natarajia, kwa sababu tunaenda kwa miaka 3 nusu ya mwisho, ndio ninatarajia sasa tupate hilo andiko linasema kwamba wateule watafanya nini? Huyu ni Yesu mwenyewe. Kama hautasadiki habari za Yesu mwenyewe, wewe una habari za mtu mwingine ambaye oda hapa. Soma mtumishi.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Wakimbilie wapi? Milimani.
naye aliye juu ya Kwa vitu vilivyomo nyumbani mwake,
Asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Kuna nini sasa hapa?
wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
Ehe, endelea.
Ole wao wenye mimba na wanao wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi.
Yesu anapea nani hawa? Mimi ninaposoma maagizo ya Yesu, kwani aliyetutuma tuhubiri na kufundisha neno ni nani, watumishi wa Mungu? Ni habari za nani tutakazo sadiki? Isaya anauliza. So
Tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zingalifupizwa,
Sisingali.
asingeokoka mtu yeyote.
Mtu yeyote, yaani Kiswahili kinatusumbua. Yeyote inamaanisha nini? Wote ambao wako kwenye listi ya watu ambao Bwana anakuja kuwaokoa, hakuna mwenye angefanya nini? Biblia inasema mtu yeyote, sio kwamba baadhi ya watu hawangefanya nini? Oda ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kama kuna mtumishi ataomba tena kuuliza kitu chochote, mtajua sasa hamhubiri Yesu Kristo kwa kweli. Hii ni habari ambayo alitupea mwenyewe. Tukiruka hii hatubadilisha na kitu chochote. Mimi nitajua sasa, hata kama tunasema Yesu Yesu, lakini nitasadiki injili ambayo Yesu alisema, si wote wasemao Bwana Bwana, kwa sababu nitaamini maneno yake kabisa, ambaye alisema maneno yake yakae ndani mwetu, hayamo kabisa. Soma mtumishi Nelson.
23. Wakati
Soma.
na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Zitafupishwa kwa ajili ya wateule.
Tazama, Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki.
Msisadiki. Sasa anatuambia sisi, haleluya, anatuambia hajakuja kutuchukua na hakuna yeyote ambaye amechukuliwa, na anatuambia wakati huo tutakuwa wapi? Tuko mbinguni. Wateule tutakuwa wapi? Tutakuwa hapa duniani ama kule mbinguni? Pale penye tunaambiwa mtu yeyote akija awambie yuko kule, msifanye nini? Msisadiki. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini watu watakuwa wameenda? Mmeshaenda? Inua mkono. Asante sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 22 tena. Mathayo 24:22.
24:22. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili
Angalia watu, kama una Biblia yako, Bwana Yesu asifiwe, weka alama. Weka alama pale ya kwamba asingeliokoka mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Haya mimi ninayosema sio maneno yangu, ni maneno ya Yesu ambayo ni neno la Mungu. Haleluya. Endelea mtumishi.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Sasa sijui wateule na kanisa wako tofauti. Wateule na kanisa wako tofauti. Inua mkono kama unajua tofauti kati ya mteule na kanisa. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaangalia hapa. Yaani uko vizuri sana. Watu nimefurahi. Unajua wakati mwingine tunapataga headache. Hata unapoongea tu ile
Sawa mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo tumeongeza sauti sana. Unajua Mungu amenijalia. Mimi kwanza nakushukuru sana. Sauti sana hapo mambo mengine, maana tumeshaona tunapoelekea. Nisema kwamba wakati mwingine watu wanafundishwa tofauti. Nimeendelea kulisoma hili neno Nikaangalia kwamba kuna dhiki ya aina mbili. Kwanza kuna dhiki kuu, kuna kwanza mwanzo wa dhiki, kuanzia hiyo sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 14 inazungumza dhiki ya kawaida ambayo itawapata. Anazungumza sasa, Yesu anajaribu kulizungumza kuambia kanisa jinsi litakavyopitia mateso hayo, lakini bado anakuja kwenye dhiki kuu kuanzia mstari wa 15 ndipo anazungumzia habari za dhiki kuu mpaka mstari wa 25, ambayo dhiki hiyo nimeielewa kwamba wateule wanaozungumzwa ni Wayahudi ambao baadaye watakuja kuokoka baadaye, lakini bado hata kanisa litakuwa bado halijanyakuliwa, na hata kanisa pia litapitia huko kwenye mateso hayo. Ndivyo nilivyoelewa. Sasa ukiendelea kusoma katika mstari wa 31 utagundua kwamba tayari sasa parapanda itakuja kulia na wale kanisa lote, wateule wote ndipo watakuja kunyakuliwa.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Na nashukuru Roho aliye ndani mwako mtumishi wa Mungu anayetusaidia wakati tunafuata maandiko moja kwa lingine. Asante sana watumishi. Kumbe tunao watumishi ambao wanafuatilia kimakini sana hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Mungu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Basi nitaendelea kuanzia 25 au 24 kumalizia. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Hao wanaotokea, Bwana ameshasema. Bwana Yesu asifiwe. Ameshasema kuhusu dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa manabii na makristo wa uongo wanaelekeza watu wapi? Kwa yule mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaelekeza kwa yule mpinga Kristo. Maana kampeni sasa hivi ipo inaendelea ya kuambia watu kwamba tutakuwa tumenyakuliwa, ili akijipata kwenye dhiki kuu akiva aseme kama si kunyakuliwa basi. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie, nimekaa na walimu na wale wanaodeal na mambo ya hiyo chip, hiyo microchip wanayoiunda, wanasema kwamba wakati utawaza kuhusu kumuasi yule mpinga Kristo na unakufa hapo hapo, maana ina control akili, mawazo na kila kitu. Haitaruhusu uwe na wakati wa kutubu wala kusema kwamba ulikosea kufanya chaguo mbaya. Na cha kwanza, kabla ya huyu mtu aingie aketi pale, lazima watengeneze wao na mchakato wa kukufanya ukubali iingie mwilini mwako kwanza. Shetani ingekuwa hivyo, angekuwa anakuonyesha ukienda kutenda hii dhambi ya usherati unaenda kuishi maisha haya. Ni nani ambaye aliwahi enda kutenda dhambi na ameonyeshwa vile maisha yake yatakuwa baada ya dhambi? Inua mkono. Shetani kazi yake ni kukuficha consequences, kukuficha matokeo ya ile dhambi ambayo unaenda kufanya. Hawezi akakuonyesha. Anangoja kwanza ukisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia huyu mtu hata kuruhusu. Okay. Kuna research. Kuna mtu mmoja nilimuuliza kuhusu hizi microchips zitakaaje? Sitashikana na system ya mwili wako, blood system. The moment akili yako inakuelekeza kukeuza na kumsaliti na inajitengeneza kuwa sumu, nini kinafanyika? Unakufa hapo hapo. Na ndio maana imechukua muda mrefu hivi kuunda hiyo microchip. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tusifikirie ya kwamba ni kitu tu ambacho unaweza enda uambie daktari niondolee hii kitu, nimefanya uamuzi. Tena maono ya 2030, kila mtu, hakuna mwenye atakuwa anatumia cash. Hakuna mwenye atakuwa anaenda hospitali kutibiwa na kulipa cash. Mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa maana ya hiyo chip namba ya kibinadamu? Sasa hivi ndio wanaendelea kuishughulikia. Wanaendelea Kuishughulikia ili mtu wakati huo kabla huyu mpinga Kristo aingie kwenye kiti, kila mtu ambaye hakuandikwa jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima tangu misingi ya ulimwengu kuwepo, hao automatically watachukua, hata kama ni mchungaji. Kama hauko kwenye kitabu cha uzima, wakati huo ukifika, ukatae ukubali, utaikubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale ambao hatujaelewa maandiko vizuri, tutajikuta kule watatuambia kwamba hii ni namna tu ya kuishi kwa sababu tuko katika digital. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Soma mtumishi, tumalize.
Watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Watafanya ishara na maajabu. Ukiona wanakuambia kuhusu wateule, hawa wateule, Bwana Yesu asifiwe. Hawa wateule watakuwa wapi? Hapa hapa. Na wale ambao hawako, majina yao hayapo katika jina la kitabu cha uzima, watapotezwa wakati huu. Nasikiliza mtumishi, vinaanza hivi tu vile tulivyo, vinaanza tu hivi polepole, unafikiri ya kwamba unapoelekea ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mimi niko katika kitengo cha askofu na maapostles wengi chini yangu, Bwana Yesu asifiwe. Na watu wenye wangekuja mkutano tungeweka tents nyingi kabisa, mimi nikiwa msimamizi wao. Nilikuwa mpinzani wa ajabu, yaani nilikuwa nikisimama kwa kitu lazima changu kipite. Wakati huo kama Roho wa Mungu na Mungu kwa neema yake hangenihurumia, sasa hivi ningekuwa katika nafasi kama hiyo. Na kazi ambayo ningekuwa ninafanya sasa hivi ni wa kupoteza watu kwa kitu ambacho ni cha uongo, hakiko kwenye Biblia. Niliambiwa na mtu na naambia watu waifuate. Kuanzia hapo sijawahi fundisha nikisema vile ninavyoelewa, vile Biblia inavyosema, kwa sababu kuelewa kwangu hakuwezi kukalinganishwa na kuelewa kwa Mungu. Akili yangu haiwezi kulinganishwa na akili ya Mungu. Roho Mtakatifu anavyofunua maandiko ni tofauti na vile mwanadamu anaweza kufunua. Ndio maana niliamua nikaanza kusikiliza sauti ya Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Soma mtumishi.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Kristo alikwisha kufanya nini? Kutuonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke.
Wakiwaambia Kristo yuko jangwani msitoke. Au yani hapa Yesu anasema kwamba watakuja waambie Yesu ameshaanza kunyakua watu, wewe utaenda nenda jangwani. Wanakupembeleza waenda kuulizia huko kama bado utaendelea kumtumikia au